So guys, hivi ndio nautayarishia Waiguru wangu. Hiyo ni ngukumanga, beetroot, paipai na salad. Kila siku, kila siku hivi ndio nakulanga. So hivi ndio watu wanaimarishanga afya yao.
Hello, hello guys. Assalamu alaikum. Guys, leo nataka tufunzane kuhusu hii mmea unaona hapa. Sijui ni wangapi wanajua hii mmea. Inaitwa radish. Inaitwa radish, na hii ni mmea mzuri sana ambao uko na faida nyingi sana kwa afya yetu. Nataka kutengeneza kachumbari, na nikiongelea kuhusu hii radish, ni nzuri sana kwa kuongeza immunity za mwili. Ni nzuri sana kwa wale watu wako na shida na bladder ya makojo. Kama uko na shida yoyote ambayo inahusikana na mkojo, hii ni dawa itakusaidia sana. Kama uko na heartburn, uko na gas, Yaani wewe uko na gas nyingi sana. Na sijui kama mnaweza mkakumbuka, tunaambiangwa tuweke kitunguu saumu kwa maragwe, ndio tuweke kitunguu saumu ama tuweke carrot juu ya kutoa ile gas nyingi sana kwa maragwe. Sasa hii ni nzuri sana kwa wale watu wanasumbuliwa na gas. Badala ya kukunywa madawa za gas, ni heri ukule hii kitu natural. Alafu ni nzuri sana kwa maini. Wale watu wako na shida na maini, ni nzuri sana sana, na ina reduce risk. Ina reduce risk za kupata sukari. Hii ni nzuri kwa kukuzuia kupata ugonjwa wa sukari. Hii unaiona hivi. Hii unaikata hivyo slice venye ninaikata hivi. Usikule kubwa. Ninajua hii mwenye nakatia hata maliza ni kubwa sana, na pia mimi hapo ndio nakulianga. Hii najua atakula mpaka kesho. Juu tu piece tuwili, si unaona ni kubwa sana. Piece mbili imetosha, ama piece mbili, piece tatu imetosha. Asubuhi ukiwa empty stomach, kula hiyo radish ukiwa empty stomach na ukunywe maji, kwa sababu ni kali sana na inaonjanga vibaya sana. Hapo sitakudanganya, na ni kali, na ndio maana inaenda kusaidia shida ya heartburn, kiungulia. Ni nzuri sana wenye wako na gas. Alafu iko na pia fiber, ni nzuri, iko na vitamins, iko na vitamin B12, na I think B6 vitamin guys. Ni nzuri, iko na madini mengi sana kwa mwili na mazuri, iko na calcium, ni nzuri sana. Ni kitu tunaweza tukatumia kama moja, kama tu dawa ya kuendelea kuimarisha afya zetu. Na ni nzuri kama unaona skin yako ikiwa mbaya, unaweza ukai blend ikakuwa juice, alafu ukapaka kwa uso. Ukapaka kwa uso na uso wako ukakuwa mzuri na mororo, na pia inasaidia kuimarisha ngozi yako. Ukikula, unajua watu wengi unaweza kuwa unaona uko na shida kwa uso, lakini hiyo shida imetokana na mwili, iko ndani, haiko nje, iko ndani. Sasa unapatanga watu wengi tunatibu nje, lakini shida iko ndani. Kwa hivyo lazima hata kama uso yako imeharibika, uzingatie vitu zenye zitaimarisha uso wako.
Ngozi yako ya ndani, wacha hii ya nje, ya ndani. Na hii radish ni nzuri kwa kuzingatia hiyo, na pia ni nzuri kwa pressure. Unaona? Imagine tu tupisi tuwili umekula, ni nzuri kwa pressure. Najaribu kupanga hizi salad na sahani ni ndogo. Ni nzuri kwa pressure. Ni nzuri kwa kuongeza immunity zako. Ni nzuri kwa kukuzuia ugonjwa wa kansa. Alafu ile kitu sasa nimeipenda sana kwa hii radish. Ni nzuri kwa Jordan. Inaitangwa Judes. Ni Judes. Wale watu wako na ugonjwa ya Judes ni nzuri kabisa. Itakuponya ile unapata macho inageuka inakuwa red. Ni nzuri kabisa. Kwa nini tusikule vitu zenye zitatuongeza afya, guys? Alafu kwa nini? Kwa kila siku make sure unatengeneza ka rainbow kako, tu salad tu rainbow twako kama uto, unakula, unakuwa healthy. Unapata vitamin ya kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu, ndio uimarishe afya yako. Kwa hivyo zingatia sana kukula hii radish, itakuimarisha afya yako vizuri kabisa. Na kuna ingine inakuanga ya red, na pia inafanya tu kazi kama hii. Ziko aina nyingi, lakini zote ni radish na ni nzuri kwa afya zetu. Sijamaliza kuweka. Yeah, guys, nilikuwa nimesahau kuweka carrots na cucumber. Unajua mimi kitambo nilikuwa nikidhania ati mtu hawezi akakula hoho, eh? Huwezi ukakula hoho mbichi, lazima ipikwe. Nikakuja kugundua hoho mbichi ni nzuri sana. Kuna vitu nilikuwa nadhania ati huwezi ukakula, cucumber kama hizi mimi nilikuwa nadhania ati lazima upike. Hazikulangi zikiwa mbichi. Kumbe ni nzuri sana mtu akikula zikiwa mbichi na ziko na manufaa mengi sana kwa mwili yetu. Kama uko na uwezo, make sure every day kama unataka kuimarisha afya yako, wewe mama, wewe baba, wewe msichana, mtu yoyote, hata watoto. Ebu imagine kulanga salad every day asubuhi. Kula salad yako kama hiyo, unajitengenezea rainbow yako hapo, unakula, unaimarisha afya yako. Imagine itakufanya hautazeeka. Sasa hizi sijui nitaziweka wapi. Itakusaidia usizeeke, imarishe afya yako, na ukuwe healthy. Si mnajua hizi salad zinakuanga nzuri sana. Imagine. Kuna vitu nyingi sana kule nyumbani hatukuwa tunajua kama venye zinatumiangwa. Mimi kuna vitu nyingi sana nimelearn. Kwa mfano kama hii tunaitanga kas hii. Hii ukienda Kenya utaipika, lakini inakulwa ikiwa mbichi. Spinach zinakulwa zikiwa mbichi. Sasa unapata zile vitamins. Lakini sisi waga tunapika. Kuna vitu zingine zinapitishwa kwa moto. Kama hii radish una na ninakula pia, bismillah. Unaweza ukapika na watu wengi wataipika, lakini ukikula ikiwa mbichi ni nzuri sana. Inaimarisha afya yako. Inakuwa nzuri kabisa. Si mnaona matajiri venye wanakulanga? Lakini tunadhania ati maskini ndio wanakulanga hivi. Kumbe matajiri ndio wanakulanga vizuri. Hawataki hizo vitu zenye zimeiva, wao wanataka mamboga. Na sisi mamboga ishatuchokesha. Hizi vitu tunazipanda zote tunawaletea. Tunaletea matajiri huku wakule. Sisi hatuna haja nazo. Tunawaletea wanakula na sisi tunabaki kule tukiumia na magonjwa. Tukibadilisha chakula healthy na dawa. Unaona yeye tajiri lazima umtengenezee saladi yake namna hiyo akule. Guys, hebu tuchunge afya zetu. Na mimi natengenezeanga mdozi wangu nikikula. Sasa hapo hiyo ndio benefit moja ya kukua jikoni. Ukikuwa mpishi, my friend, ukikuwa mpishi, ukikosa afya hiyo ni kupenda yako, lazima ukuwe na afya. So tumelearn, alafu msisahau kusubscribe.